Si mimi ni yule mmoja ambaye anauza Matiang'i kwa ground na tuko hapo. Hata kama mkienda State House wote, hii haituhusu na hatuogopi. Nyinyi endeni tu, sababu pesa ni yenu mnakula. Niende kwa mada ya State House, bwana Speaker. Mimi jana nimeshangaa hapa hapa mahali tuko hapa, watu wanapenda pesa hata kuliko wao wenyewe. Watu wamesikia Ruto anapeana 2,000 wako State House.
Wataje?
Sijasema wewe.
Ongea kutoke.
Ni wewe. Ni wewe kwani nani?
Walter, fuata mada.
Ngoja ongee, ngoja ongee. Ngoja ongee.
Si kwa ubaya, umejua hata utaje jina ya mtu hiyo ni yake. Unaweza taja jina ya mtu ndio ufanye nini utrend. Unaona hiyo bado iko. Unaona? Lakini tujaribu kukua kwa mada vile wale walisema. Hakuna no matter useme kile sama sama.
Mada is in State House.
Ni kwani ni nani? Ni hiyo.
We, you are a politician. Ukitajwa si mbaya. Si wenye nataja hapo ni ukina Ruto. Si wewe pia ni politician.
Ni ile usitaje jina mtu.
Kwa nini?
Hajataja bado.
Utaje panya.
Taje panya.
Yaani Ruto mwenye anataja. Even me I'm a politician nitaje. Hiyo ndio mada.
Eh, sosi uko sawa.
Bana ito.
Gonge yenye iko ndani ukitoke.
Tusikuwe na wivu sana.
Pea Walter aongee.
Walter ongea.
Hii ni politics. Na you are a politician. Ukiongelewa si mbaya.
Walter ongea masaa bwana.
Kule
Sasa
Siasa kunanga fair.
Niongee na mambo ya State House, bwana Speaker. Jana nimeona Ruto anagawa pesa 2000 State House. Sasa bwana Ruto, mimi nakuambia hiyo ni kidogo. Weka hata ikue 5,000 tano. Lakini 2027 unaenda na hiyo pesa yako nyumbani. Sababu wewe peana pesa ya Wakenya tu. Tax yetu ndio unapeana State House. Tax yetu badala ijenge shule ndio unapeana State House. Matiang'i anakuja kukutoa hapo na hiyo shilingi 2,000 yako. Hatutaki mambo ya kuonga Wakenya. Kama uko na hakika utashinda 2027, mbona uonge Wakenya? Wakenya washakuambia uwapee pesa. Pesa peleka sijenge shule, siende hospitali. Hii mambo ya empowerment. Unapea watu 100 pikipiki moja shwari. Itamsaidia na nini? Bwana President, be fair to Kenyans. Hata kama unadharau Kenyans aje, pikipiki moja watu 100. Kwani hiyo pikipiki moja itasaidia nini, bwana Speaker? Bwana Ruto, fanyia Wakenya kazi, wacha mambo ya empowerment. Hii mambo ya handouts wachana nayo. Kwanza hata ukipeana 10,000 10,000, hata next week ita wengine wape. 2027 you are going home. Ground ni mbaya, haikutaki. Hata upee hao 20 million haikutaki. Ground imekukataa.
Ground one term.
Hata useme unapea hao milioni moja moja, mambo ni one term. One term ama si one term?
One term.
Mambo ni one term.
One term.
Sababu mahali tumefika, huwezi onga Wakenya, bwana Speaker. So be prepared, bwana Ruto, unaenda nyumbani with your 2000 shillings. Matiang'i anakuja hapo. Hata Songa Songa ulienda hapo, ulienda kuona mahali watafurahia na president next, sio wewe. Songa Songa alikuwa State House, lakini alienda kuona mahali next president anaenda kukaa hapo, ni sababu ya Ruto. Oria TV alikuwa huko, alienda kuona mahali Matiang'i ataingia, sio Ruto.
Bunduki alikuwa.
Tulienda kusafisha njia kuleta Gachagua kwenda tuende Gachagua. Bwana Spika, so mambo ya ground ni mbaya. Hata upeane 10,000 10,000, ground imekataa. So mambo ni one term, hatutaki pesa yako. Thank you very much.
Ken. Asante kiongozi. Nimebaki na Ken na engineer.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Okay.
For Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, nataka kuongelea kumbukumbu ya jana before niingilie kwa politics ya leo. Mr. Speaker, jana nimeona vitu mzuri mzuri. Jana nimeona watu wameenda State House, mambo ya empowerment. Na mimi nafurahia sana kwa sababu sisi kama Wajaluo huwa tunajua adui yetu ni hao watu wa Mlima Kenya, na tumeelewana vizuri, tukaagree, tukasema hatuwezi enda wote tu support Ruto, Tutume watu wachache ili wadanganye Wakikuyu waibie Wakikuyu, kwa sababu raundi tulisema tunataka 2027 wakati Ruto anarudi, Mkikuyu mwenye atakuwa tajiri Kenya atakuwa na hiso wetu hapa Rigathi Gachagua. Tunataka tuwamalize kabisa, kwa sababu sasa hii tumetuma Songa Songa, tumetuma Riap Tibim na mjukuu wa bunduki ndio hawa hawa.
Mimi niko kwa gavana. Mimi niko kwa gavana.
Okay. Kwa hivyo unataka kuambia Wakikuyu, ukiona huyu huyu, angalia sura.
Unless niibie Waluya.
Mulika, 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 mulika.
Na Kikuyu ukiona huyu anakuanga na rungu, hata ako na rungu.
Mimi ni mtoto wa Uhuru Kenyatta. Wacha kusumbuka.
Ukiona hii watu hii ujue hao ni waizi na tumewatuma.
Network. Network. Network.
Kwa hivyo hata kama unaibiwa, huyu anaibiana kwa TikTok na ni sisi tumemtuma. Huyu naye anagonga ofisi, amegonga mpaka ofisi ya Tanzania. Huyu pia ni mwizi, tumemtuma aibie wa Kikuyu. Na Ruto pia anazidi kuibia wa Kikuyu. Saa hii ameiba wa Kikuyu pesa ya Gandamia, amelipa Wajaluo leo pale kwa milioni moja moja, kwa sababu tumefunga Morocco. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations kwa kuempower Wajaluo, kwa sababu wakati umepewa Wajaluo 1 million 1 million, tukicheza game 10 tuko na 10 million 10 million. Nao Wajaluo wataenda kujenga huko Homa Bay na Siaya na Migori na Kisumu, na wakienda kujenga mafundi ni Wajaluo, mafundi ni Wajaluo. Hiyo ni empowerment ama empowerment? Nimeona Wafula pia ako kwa hiyo game, yeye pia atajenga pale Kakamega, mafundi watakuwa lawyer. Kwa hiyo Mushiri hajacheza, Mushiri hajacheza bwana.
Na Michira.
Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ongea na coach wa Kenya asiweke hizo jina ya Mushiri kwa game, hao watu wasichukuliwe, achukue tu Omondi Odhiambo Wafula, full stop. Kwa marathon achukue Manyala na Kiplagat na nini na inaitwaje Faith Kipyegon na Kiptoo, imetosha.
Na Matiang'i.
Matiang'i akwende huko. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations kwa hiyo kitu ambayo unafanya. William Samoei Ruto leo amekuja game, nilikuwa kwa gate. William Samoei Ruto akasema msiangalie risiti ama nini, wacha Wakenya waingie. Watu wameingia, uwanja imejaa. For the first time mwenye anajaza Kasarani sasa hii nimegundua ni watu watatu. William Samoei Ruto Dhiama ameijaza leo. Mtu wa pili Raila Amolo Odinga. Mtu wa tatu ni Pastor Owuor.
Ezekiel.
Pastor Owuor ana Bwana Owuor ameshinda Ezekiel. Owuor anadanganya Mkikuyu auze shamba yake amletee pesa Bondo. Wewe unacheza huo mtu. Huyo ndio mtu ambaye anaweza jaza Kasarani. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations na hizo vitu ambayo umefanya. Na kuna kitu ambayo imeniboa hapa. Kuna kitu ambayo imeniboa hapa. Nimesikia Mkisii mwingine ametoka hapa akasema Ruto anachukua ushuru yetu, sijui anapea sijui kabila gani. Mimi nataka kuambia huo Mkisii, hii Kenya kama kuna mtu ambaye anafaa kulia pesa ushuru ni Mjaluo. Hakuna venye Mkisii anaweza lia. Kuna kabila mbili haifai kulia nini ushuru hii Kenya. Hii kabila ambayo inaitwa Kisii na hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Sasa nini anasema ati ushuru yao. Kisii anatoa ushuru gani? Avocado moja ni 1 bob. Inatoa ushuru gani? Hata kuna Simoni Yeruta anapata hapo.
Kai.
Wajaluo ndio kuna ushuru.
Na ndizi iko.
Mjaluo mmoja akiamuka ananunua Range Rover ya 40 million. Wewe umejua hiyo ni ushuru yako miaka ngapi? Hao ndio wenye wanafaa kulia. Mjaluo mwingine akiamuka anaenda anunua nini? Lexus, anunua V8, ananunua limousine, magari kubwa kubwa. Hizo ni za Wajaluo. Gari moja akinunua imeunganisha gari ya Wakikuyu 100. Kwa sababu Kikuyu mwenye kuna gari kubwa ni Probox, na pia anakimbia nayo kama kuna harusi yote. Hata kama anaenda harusi. Mkikuyu hata kama anaenda harusi ako na cabbage kwa gari. Akitoka harusi ameweka kando ya barabara anauza. Ameandika carton cabbage mbao mbao. Sisi Wajaluo tunanunua gari yenye hata kama tuna nyumba nyumbani tunalalia kwa gari. Si kama hii Kikuyu. Unapata Kikuyu, unapata Kikuyu anaenda anachukua TX loan.
Hamna nyumba.
Ukitoka hapo ukienda nyumbani unampata pale Mai Mahiu na nyanya ya mbao mbao anauza kwa Range Rover. Range Rover ni kitu ya kuuza nyanya. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto naweza shika Wakikuyu wote wenye kuna gari kubwa kubwa. Kwa sababu wanatuharibia logo ya gari. Unapata Mercedes Benz gari ya Mjaluo, ati Mkikuyu anauza gandamia ndani. Mimi nataka kusema hivi, kama muwezi manage hizo gari, mwachane hizo gari, hizo gari ni za Wajaluo. Na huyo Mkisii mwenye amesema ati Ruto anachukua ushuru yao, Mkisii ushuru yake ni kidogo sana kwa sababu namba yao ni 210,000 in Kenya.
Kai, kai.
Na avocado moja ni 1 bob na miwa kitambi toke huko mpaka huku miwa moja ni 10 bob. Kwa hivyo hawana ushuru. Hii Kenya kabila ambayo iko na ushuru ni Wajaluo. Na mimi namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Hii bunge ya Jacaranda, nataka kuambia spika yetu ya hapa Jacaranda. Kuanzia kesho kuna mchezo nataka kusikia hapa. Ati kila mtu umejua sasa hapa Kenya, hii bunge inaangaliwa mpaka Amerika. Lakini mtu akisimama hapa kwa bunge anafanya TikTok na vitu ambayo haifai. Watafanya Wakenya walichukua kama wenda wazimu. Ati mtu akisimama, ati mimi nasimama MCA Orera Ward. Mtu akisimama hapa, ati mimi nasimama sijui Karen Ward. Mtu akisimama hapa, ati mimi sijui nasimama. Ati mtu akisimama hapa. Mtu akisimama hapa, ati mimi nasimama North Kamkago Ward. Mtu akisimama hapa ati Senator Siaya County. Mtu akisimama sijui wapi wapi. Ukitaka kujua watu ni wajinga, mtu anafaa kusimama mahali anaishi, ndio watu wanamjua vizuri. Kama wanataka kusimama kweli, mbona wasimame Lower Savannah hapa? Mahali wanaongelesha microphone. Mimi natangaza kuanzia leo, mimi nasimama MCA Lower Savannah. Na sera zangu, nataka kutangaza tu sera moja na najua wataiba, lakini wacha tu waibe. Sera yangu ni moja. Mimi nataka munipigie kura na sitawafanyia kazi. Naenda kuiba mimi pia nikuwe mwadozi kama wale wengine. Kwa sababu sawa sawa. Kwa sababu kwetu mimi ndio nategemewa. Kwa hivyo munipigie kura niende niibie pesa huko kwa government, nikuwe tajiri kwanza. Sitawasaidia tamu ya kwanza. Tamu ya pili ndio naweza wasaidia kidogo. Asanteni.
Haya, karibu, asante bana.
Nimeongea sana. Naitwa Engineer Kevin. Leo sitaki niongee sana because leo nilikuwa ball. Nimeona leo Harambee Stars wamecheza mzuri. Kama wamecheza mzuri, mimi kama engineer lazima niseme hongera kwa Harambee Stars. Hiyo kocha wa Harambee Stars anajaribu sana. Na mimi nataka niambie wale wa Kenya wote wameungana. Leo nimeona kabila yote kwa kiwanja. Kwa mpira hakuna ukabila. Wacha tupige siasa kwa ukabila. Lakini kwa mpira niliona Muchiri ako sawa kuliko watu wote Kenya hii. So mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hiyo milioni yao wape. Ukiangalia nani alitoa pesa ngapi? Nani Sonko alisema atoe pesa awapatie. Huyu Bahati alisema milioni 1 wakule. Mimi nataka niingie kwa mada. Mimi nataka niseme hivi. Kuna kitu ambayo ilifanyika jana kwenda State House. Mimi kama engineer nilisema hiyo kwenda State House hao watu wote walikuwa wakora. State House mimi ndio msapota wa William Samoei Ruto.
Amesema yeye pia amepromise milioni 1 anasema.
Haya. Mimi nataka niseme hivi, Omos ndugu yangu amesema pia amepromise 1 million. Hiyo pesa kesho.
Bwana mchezo, mko mchezo mingi aje.
Omos amesema 1 million kesho, mimi nitakuja na Omos tupee pesa hiyo coach apatie watu kata kama kutoka 10 10 mugawe. Thank you very much, Omos. Niko sawa baba. Thank you very much. Haya. Haya, mimi naendelea bwana Omos, umeharibia mada bwana. Haya, mimi naharibia mada. So wacha niseme hivi. Mambo ya State House, mimi kama Engineer Kevin, mimi ndio supporter William Samoei Ruto damu. Na mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kusupport William Samoei Ruto. Na mimi niliwaambia vizuri sana, mimi kama engineer, hao vile mko hapa wote mtakuja kwa serikali. Mimi napenda Mjaluo zaidi. Sitaki niongee kwa jina, sitaki niseme jina ya mtu. Lakini Mjaluo ni mtu ambaye amesoma hata kama hajaenda shule. Hajasoma lakini ako sawa kwa akili. Tunajua kutafuta pesa.
Knowledge.
Tuko na knowledge. So mimi nataka niwaambie wale watu wetu walikuwa State House.
Ati hizo zote moto moja hajasoma.
Almost tulia. Wale walikuwa State House.
Ni wisdom.
Wale walikuwa State House. Mimi sitaki niseme mlifanya kitu baya. Pale tulisikia tulikuwa na groups ya county government. Walikuwa wanatoa pale kwa group wanapata vitu nini? Mali. Lakini bahati mbaya kuna wakora wale ingia hivi vitu wakakidnap. Wakahijack.
Walikuwa hapa.
So hawakupata hiyo vitu ambayo walikuwa wanaenda kupata. Mimi nataka mimi William Samoei Ruto. Mimi ndio supporter wako hapa Kenya na Embakasi na Nairobi.
Kama mimi sikupata pikipiki, wewe utapata.
Usipojipanga kura yako itakuja kuharibika hapa Kenya. Because wale walikuwa State House wote ni wale wa one term.
Watu wa two term hawako State House. Hata mimi sasa kesho nitakuja kutembea State House.
Walikuwa.
Tulia. Nitakuja kutembea State House niangalie kama mjukuu aliweka mtego. Mjukuu maybe aliweka mtego na ndugu yangu Songa Songa. Nitakuja kutembea State House nitoe.
Aya.
Because mimi siwezi kubali hao madui wangu kisiasa waingie ndani ya State House na mimi siingii State House.
Ano luwe. Aluwe nga bwana.
Mimi nataka niseme hivi.
Satani atema ngaima.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi hapa Jacaranda. Mandugu zangu, wacha nimalize.
Maliza baba, time imesonga.
Mandugu zangu, sisi wa Kenya wote, mimi nataka niwaambie.
One goal, 100, 1 million.
Mimi nataka niseme hivi. Mandugu zangu wote vile tuko hapa Jacaranda na hapa Kenya. Unanielewa? Tu support serikali.
Ujinga wewe.
Mimi nilisema Jacaranda, hii serikali itakuja kubadilisha maisha ya watu. Kama umeangalia wale walienda State House wote walikuwa wale watu ambao wanasema one term na walipata mali yao hata kama wengine walirushwa. Lakini sisi wale tuna support hatujapata hizo mali. Unafikiria mimi kama engineer nikiwachukua tuende State House vile tuko wote ya two term, hamutakosa? Hatuwezi kosa. Kama wale adui ya William Samoei Ruto, Ruto aliwapea. Sisi watu wa serikali hatuwezi tutachukua hizo vitu zote tutapewa. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tukae marafiki, tupendane, tusupport William Samoei Ruto ndio tu Kenya isonge nini?
Maliza.
Isonge mbele.
Mbele.
Ya mwisho Mr. Speaker, dakika seconds tu peke yake.
Maliza baba.
Seconds imeisha.
Mimi nataka niambie kuna kitu ambayo inaendelea hapa Kenya hapa.
Omba dakika mzuri bwana. Seconds ni kidogo. Usiwahi omba seconds.
Almost Rigathi Gachagua yeye ameamua kuchoma Kenya. Ameamua kuchoma Kenya hii. Na Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto, wewe usipojipanga huyu jamaa vile anaongea, usipojipanga huyu jamaa atakugonga nje.
Nani?
Tusimame kidete. Hii Rigathi Gachagua ana cheo lolote Kenya hii.
Hakuna. Hawezi.
Hii Rigathi Gachagua ana kila kitu. Hii Rigathi Gachagua ana mobilize watu, anaongea na government ya USA, anajaribu kuharibu government, jina ya
Wacha kuja kupigia.
Nafuata nani?
government. Na jina linakulwa.
Nakufuata.
William Samoei Ruto lazima tusimame kidete tusaidie Kenya hii.
Kabisa, umenitusi nakufuata.
Hii Rigathi Gachagua ikuja Kenya, nasikia atakuja kulakiwa hapa. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, kama unajua unaenda kulaki Rigathi Gachagua, my friend, wewe utakuja bila miguu. Usijaribu kwenda airport kulaki Rigathi Gachagua.
Wale wa miti.
Huyo tutapiga risasi hapa. Msiende, nawaambia hapa Jacaranda. Mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto, msijaribu kwenda kulaki Rigathi Gachagua. Thank you very much.
Dispensing their development agendas. At the same time, I'm also very flabbergasted with Rigathi Gachagua, with what he's doing in diaspora. So to begin with the development, jana kulikuwa na empowerment conference in the State House. Yeah? That's a $1 million step that Dr. Ruto has taken towards, that's $1 million step that Dr. Ruto has taken. It's a big step that Ruto has taken to empower the youth. Ruto has realized that the largest number of people in this country are the youths, and most of them are very much idle. So, you all know that an idle mind is the devil's workshop. And if it's the devil's workshop, then Ruto has to deal with the devil himself. And the only way you can deal with the devil himself is empowering the youth. Yeah? If you empower the youth, umepunguza impunity in this particular country. You empower the youth, umepunguza poverty in this particular country. You empower the youth, you've done a lot to the youth, to the young people of this country. In another instance, Ruto has also enabled the youth through the national team. He has empowered the national team, the youth in the national team. At least now they are performing. Yeah, we have a lucrative performance in the national team. Leo tumenyorosha Morocco. And that's a big step Ruto has taken. Those are just some of the fruits of the broad-based government. So whoever is opposing this government, I don't know why, or why is next to Z.
Oya nani, oya Buda, mnatuharibia mkutano.
In another, okay, the other reason why I'm flabbergasted with this guy called Rigathi Gachagua is that Rigathi Gachagua is not the Kenyan spokesman. Rigathi Gachagua is not even a minister of foreign affairs. So the person who should be talking matters of this country to the US is Musalia Mudavadi, or even the State House spokesman Hussein Mohammed. So I don't know who gave this boy called Rigathi Gachagua the opportunity to go and address the issue, the Kenyan issues outside this country. So Rigathi Gachagua should style up.
Come with your DCP here. We are having by elections in come November. Yeah, we are having by elections. Tutakuwa na by elections in this country. It may maybe in 25th November hapo. So come with the DCP in this country. Stop campaigning from outside. Kuja tupatane na wewe hapa kwa hapa. We want to see what you people have. Unajua mnasema one term, one term and you people have no agenda. So kuja na hiyo one term yenyu hapa. Sisi tuko hapa with our broad-based government, with our manifesto and our bottom-up economic transformation agendas. We will face you. This time we are going to hold the bull by its horns. Thank you.
Na alafu unasema hivi. Ukijua.